Kabisa. Yeye sio wale viongozi wa fitina. Unajua kitu imerudisha nyuma hapa magharibi ni viongozi ya fitina ya kungojea mazishi. Ukiwaita kusaidia kina mama, ukiwaita kusaidia wazee, ukiwaita kusaidia vijana, huwezi kuona hao. Lakini wacha isemekane kuna mtu amekufa, wanatoa ile suti hatari kabisa, na maneno wanataka kuongea ni kama wamemeza redio, lakini kwa maneno ya maendeleo kama hii huwezi kuwaona hata siku moja. Mimi nafurahia kwa sababu Innocent amesema hataki siasa ya upuzi ambayo imerudisha magharibi nyuma, siasa ya ujinga, siasa ya kutukanana kwa mazishi peke yake, siasa ya kuchochea wananchi bila kuwaambia utabadilisha maisha yao kwa njia gani. Innocent ni fire, si fire? Innocent aendelee asiendelee? Barabara ni hii, sio hii. Hii ndio barabara Innocent. Wacha nikuambie, mimi nampatia advice kama mtu amekuwa bunge safari tatu, namwambia ukitaka wananchi wako wakuchague na warudie, pangia wao maendeleo. Hapana kuwa mtu wa fitina, story na sarakasi. Hiyo ndio inafanya watu wengi wamechoka na viongozi wao, wanasema huyu ni wa kuongea peke yake. Huyu Innocent anatafuta marafiki. Kule kwetu Kericho nimempeleka mara mingi sana. Last month tumekuwa na yeye, amenisaidia, tumechangia kina mama, tumechangia vijana. Ndio maana hata mimi leo nimekuja kurudisha mkono. Unajua marafiki kama hao, Waswahili wanasema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Ni kweli ama si kweli? Huyu Innocent amekuja kule kwetu safari mingi. Sasa wakati ameniambia ako na kikundi ya watu wa ATM, nikamwambia saa 4 kamili mimi nitakuwa nimefika hapo, na nitafika na vitu yangu pia. Mimi nimeuza majani chai yote leo asubuhi, na hiyo pesa nimefunga vizuri na wacha hapa kwenu leo. Nimefanya vizuri ama vibaya? Si nimefanya vizuri? Sisi tunataka, unajua, wacha niwaambie, mkisikia hii viongozi wanasema ati oh, hawa wanakuja na mapesa wanafanya nini? Mshahara ya mtu mwenye ako kwa serikali na ako kwa upinzani inatoshana. Tofauti ni roho. Wale watu wa fitina wa mazishi si ati hawana pesa, ni wachoyo, ni mkono birika, kutoa ni ngumu. Hakuna siku watawahi kusaidia mtu hata siku moja. Niwaambie nisiwaambie? Wasikie wasisikie? Unajua lazima tuwaambie, sababu kwanza kama kuna pahali imejaa watu mkono birika ni hapa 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 Ingo, kuna watu wamejaa mkono birika sana. Watu wamekuwa uongozini miaka 20, lakini ukimwambia tuoneshe hata choo moja umejenga hapa Kakamega, haiwezi kuonekana. Alafu wanatuambia ati oh, sijui wanataka kukua nini ama nini. Hiyo maneno hatutaki, na ndio maana mimi nawaambia wacheni tushikane na hawa viongozi wenu, tutengeneze timu ya kusema na kutenda. Maneno ile ambayo wananchi wanaambiwa ndio inafanyika. Tumekuja hapa siku ya leo, tunaongozwa na Papa wa Roma, Speaker Moses Masika Wetangula, omwana wa Ingo. Mnammanya hapa? Amefika hajafika? Akina mama oye! Akina mama oye! Wacha niwaambie siri, hata nyinyi mumezaa marais, msifikiri kazi yenu ni kupiga kura peke yake. Mnasikia ama hamsikii? Tunataka tuwaambie hivi, mimi natoka kule pahali joto iko huko kwa sasa. Nataka niwahakikishie owana wa Ingo, tutembeeni pamoja hii safari. Ikifika 2032 rais wa Kenya akuwe ni mtoto wa hapa magharibi pia. Inawezekana, haiwezekani? Muko tayari? Hiyo maneno inawezekana, haiwezekani? Na mimi nimemwambia huyu spika, ingawaje yeye ni baba yangu, saa ingine hata mtoto anaweza kusaidia na wazo pia. Mimi nimemwambia Spika Wetangula, kama vile William Ruto alikaa nyuma ya Uhuru Kenyatta akavumilia miaka 10 na akapatana na kiti ya urais, hata wewe jipange tu hapo nyuma ya William Ruto, jipange tu polepole. Hata watu wakikurushia maneno, vibaraka wale vidudu watu wale ambao wajui hata asubuhi na mchana, Wakikurushia maneno ya aina gani, wewe vumilia hapo. Pale mbele, pale mbele, munasikia ama hamusikii? Muko ama hamuko? Muko ama akili imeenda kwa ndege? Wacha wewe DJ weka ngoma basi. DJ weka saili huyu.